Mtume siku moja sallallahu alayhi wasallam aliwauliza masahaba suala hili, ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi, nani katika nyinyi anapenda sana mali za warithi wake kuliko mali zake mwenyewe? Wakashtuka kwa swala hili, wanamwambia Mtume, ya Rasulullah, ma minna illa wa maluhu ahabbu ilayhi min mali warithihi au warathatihi. Ya Rasulullah, hakuna mtu anapenda mali ya mtu mwingine, kila mtu anapenda mali yake. Sasa tutapendaje mali za watu wengine? Mtume akasema wapo watu tena wengi tunapenda mali za watu wengine. Mnasemaje? Mtume akasema maluhu, mali yake mtu, ma qaddama, ni ile ambayo ameitanguliza akaitoa kwa staili kama hii, nyumba 20 zile, nyumba 100 zile, nyumba 35 zile, futari yao kwangu, ile ndo mali yako. Wa malu warathatihi, na mali ya warithi wake mtu, ma akharahu, ni ile ambayo bado hajaitoa, iko benki, iko ndani ya kibubu, iko kwenye suitcase, iko kwenye ile, ndo mali ya warithi, kwa sababu anytime unaondoka unadondoka, wanaitumia wao. Kwa hiyo yako wewe ni ile unayoitoa katika njia kama hizi. Kwa staili hiyo ya Rasulullah, kuna watu wanajifanyia ubakhili wa nafsi zao, kile chao ndo wanatoa kidogo, kile cha wengine ndo wanakuwa kingi, mwenyewe anafikiri chake, kumbe sicho chake. Wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addadahu yahsabu anna malahu akhlada. Jamaa malan wa addada, mtu anahesabu tu, peleka milioni 10, milioni 100, milioni 1000, bilioni, pesa zangu bwana, hizo sio zako hizo. Mtume anasemaje? Yaqulu binu adama mali mali, binadamu anasema pesa zangu hizo, pesa zangu hizo ziko wapi? Ziko pale People's Bank, ziko pale Standard Chartered Bank, ziko pale Barclays Bank, ziko BOT, ziko pale CRDB, ziko mali, pesa zangu. Anafungua tu anasema. Mtume anasema la wa hal laka min malika illa ma qaddamta ma akalta fa afnait. Binadamu we una mali wewe, mali yako ni ile uliyokula ukamaliza, wama labist fa ablait, na ile ulovaa mpaka ikamalizika, wama qaddamtahu, na ile ulioipeleka kwa Mola wako, kilichobaki sio chako. Ma akalta fa afnait wama labista fa ablait au ma qaddamtahu fahuwa inda Allah, hiyo inakusubiri huko. Kilichobaki tena ulichokiacha benki pahala popote, usikihesabu kwamba ni chako, ndugu yangu Muislamu. Sasa niambie, ni wangapi katika sisi mali zetu ni chache kuliko zile ambazo tunazifuga, wanakuja kurithi watu wengine, na pengine hata wasikukumbuke, hata kwa sadaqatun jaria, hata kwa kujengea angalau msikiti au madrasa au kisima, wawe wanatwanga tu tena wanatumia katika mambo mbalimbali. Wewe mwenyewe ulikuwa unazionea ubakhili kuzitumia, wanasema sasa ishakuwa zetu hizi. Anasema mmoja, baba yao alipofariki waliambiwa, bwana, baba yenu ana madeni anadaiwa, mlipieni baba yenu madeni yake. Sasa hizi za kwetu hizi, kama kafa madeni atajijua mwenyewe na madeni yake, hizi hapa hapatoki shilingi. Kuna watoto wengine aina hiyo, hata deni hawakulipii ukifa. Kama ulijilipia mwenyewe fahuwa, hukujilipia utakutana na wenye kukudai chini ya mkunazi. Hawa watoto hata hawajali, wanarithi tu, wanachukua tu. Yote haya ni mafunzo tunapewa hapa duniani, tutambue kwamba kile tunachokuwa nacho sisi chetu ni kile ambacho tunadili nacho kumpa Allah subhanahu wa ta'ala. Hongera wewe ambaye tayari umeshaipangia Ramadhani kwa ibada, kwa kufunga, kwa qiyam, kwa sadaqatun, kwa kila aina ya maarufu. Hongera. Lakini nakuzindua wewe ndugu yangu ambaye bado unaipangia Ramadhani ya mwaka huu, utakwenda kuvunja jungu wapi? Na kutanabaisha wewe ndugu yangu ambaye bado unapanga safari hii tufanye nini katika activity za kuliwaza saumu.
Hongera we ndugu yangu ambaye tayari umeshapanga utasoma juzu ngapi kila siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hongera wewe ambaye unasema mwaka jana nilisoma kila siku juzu 2, nitasoma juzu 3. Hongera wewe ambaye ulifanya mengi katika mwaka uliopita, lakini leo unapanga kuzidisha zaidi ya yale. Hakadha nastaqbilu shahra Ramadhan, falnastaid biibadatin, bisiyamin, bisadaqa, biqiyami al-layl, bidhikri llah, bisalati ala nabii, bilhudur fi lmasajid wa luzumi lmasajid, bildhikr, bidurus alilmiya. Hizi zote ndo vitu ambavyo vya kujiandaa. Madarasa mbalimbali mashekhe wetu wapo wanaweka katika misikiti yao, kuhudhuria, kulazimika kukaa itikafu, kukaa misikitini, kusoma sheria, kumsalia Mtume, kuleta dhikri kila wakati, dhikri zile ambazo mara nyingi tunazileta katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya tawwab tub alai, mpaka wewe unakuwa ghani, tajiri wa mema, tajiri wa istighfar, kusamehewa dhambi zako, mpaka unauona ya raha na moyo unatulia, kwa sababu moyo hautulii isipokuwa kwa dhikri. Allah anasema alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kwa kumtaja Allah hizi nyoyo hutulia. Dawa ya nyoyo zetu ni dhikri ya kumtaja Allah, na kila siku asubuhi na jioni Mtume ametufundisha dhikri mbalimbali. Asbahna wa asbaha almulku lillah. Ikifika jioni sema amsaina wa amsa almulku lillah. Allahumma inni as'aluka khaira hadha almasa, khaira hadha alsabah, fathahu wa nurahu wa barakatahu wa hudahu. Allahumma inni as'aluka khairahu wa khaira ma fihi wa khaira ma ba'dahu. Allahumma ij'al min bayni aydina nuran wa min khalfina nuran wa an aymanina nuran wa an shamailina nuran. Adhkar mbalimbali, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah bihamdi, subhanallah alazim. Zote hizi Mtume katufundisha. Unaona taghdiyatu ruh, moyo unapata burudani, faraja, unapata rutuba, unapata utulivu, kwa sababu ndani ya dhikri kuna utulivu mkubwa. Ndio maana akatuambia ya ayyuhalladhina amanu dhkurullah udhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Enyi mlioamini, mtajeni Mwenyezi Mungu sana asubuhi na jioni. Ndivyo ambavyo tutaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa staili hiyo. Tujiandae sote, tuazimie sote azimio la kupokea mwezi huu kwa kheri, ili ipate kuwa ni kichocheo kizuri, ni start nzuri ya kuondokea katika siku za kheri na musimu huu wa kheri ambao unatukabili.